Halima Vunjabei, hongera kwa ushindi. Tungependa kujua mpinzani alikuwa kwenye udhaifu kwa namna gani, muda wote ulikuwa unamshambulia, ulikiona nini kwake mpaka ukaamua kucheza vile?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kunipa afya njema na mpaka sasa nimefight vizuri game yangu na kushinda. Mpinzani wangu nilishacheza naye nikampiga kwa pointi, kwa hiyo nilikuwa ni kusawazisha makosa tu. Namjua jinsi alivyo, kwa hiyo nilienda kusawazisha makosa.
Na kwa mara ya pili sasa hivi unapata ushindi, tena ushindi mnono. Unaweza ukamshauri nini dada yako kwa sasa, afanye nini? Pengine aachane na ngumi au pengine afanye nini?
Nina imani anacheza ngumi ili apate riziki yake. Kwa hiyo nisiseme na mshauri aache ngumi. Cha msingi azingatie mazoezi na aongeze juhudi katika boxing, atafika mbali. Ni bondia mzuri, sema naona afanye mazoezi.
Na Halima Bandola ni miongoni mwa mabondia wa kike ambao wanaonekana ni masugu ama kama anavyojiita yeye kisirani. Pengine uchezaji wake ndio sababu ya yeye kupoteza ama nini ambacho mara nyingi huwa anapoteza? Ukiangalia kwenye rekodi yake ni zaidi ya mapambano 6 kwenye 9.
Niseme atumie ngumi muda ule anaotumia yeye kushika. Ukikutana na bondia mwenye akili, wewe unamshika juu, yeye anapiga tumbo, anakuchosha, hapo anaenda kuchukua point. Yeah.
Na tu baada ya hapa kwako tutegemee kitu gani?
Wapenzi wa ngumi na mashabiki wa ngumi wote wategemee kitu kizuri kutoka kwa Vunjabei. Huu ni mwanzo na bado naendelea, nitazidi kuwafurahisha mashabiki.
Shukran.
Na mchezo nimejitahidi kadri niwezavyo, lakini nitajipanga kwa mara nyingine. Mpinzani wangu ameniweza kwa leo, sina neno.
Na umecheza naye mara ya pili hivi sasa na unacheza naye, umecheza naye kwa mara ya pili na umepoteza zaidi ya vile ulivyopoteza kule. Pengine hukumsoma ama mbinu ambazo zokuja nazo zimezidiwa tena.
No, sio kwamba sikumsoma. Mimi nimepokea fight nikiwa na wiki 2. Yaani nimepigiwa simu fight bado wiki hizi 2. Alafu mimi nilikuwa mgonjwa, sikuwa na mazoezi. Yani kuanzia mara ya mwisho nimecheza naye mimi Ubungo Plaza. Sio kwamba sikumsoma. Hii fight mimi nimeipokea, kwanza nilikuwa sijajiandaa, nimepigiwa simu tu mechi bado wiki 2. Umeona, nimepokea kazi, alafu ndani ya hivyo nilikuwa mimi mgonjwa, naumwa uti wa mgongo, nadhani kila mtu anajua. Baada ya kumaliza naye fight ya mwisho ile ya Ubungo Plaza sijacheza tena hapa katikati, nilikuwa mgonjwa mwaka mzima nimelala kitandani. Umeona? Sasa kufuatana na mazingira yetu sisi mabondia tulivyo, umeona, nikaona siwezi kuacha kuchukua hela eti kwa sababu namwandafia nani? Vunjabei. Ni bondia ambaye namfahamu, nimecheza naye na ninamuweza. Ila tu kwa sababu sikuwa na mazoezi kikamilifu, nimefanya mazoezi wiki moja. Umeona, nilikuwa mgonjwa, nimetoka hapo nimepokea fight wiki moja, nimefanya mazoezi, nimejitahidi kadri ninavyoweza, hapo nilipotosha, nilipofikia inatosha. Lakini mimi naamini kwamba siku nyingine tukirudiana natakiwa nijipange, yani nipokee fight, nijipange, nimfanyie mazoezi. Mimi huyo aniwezi, ni bondia wa kawaida sana kwangu.
Vipi, umesema hapa hakuwezi na mara nyingi hayo ndio maneno yako, na sasa hivi ukiangalia kwenye rekodi pale BoxRec michezo miwili ya mwisho umepoteza na huu unakuwa watatu kupoteza. Unawaambia nini mashabiki zako kama iko ambacho nakisema kuwa ni kweli hakuwezi na utafanya bora zaidi?
Kwanza michezo miwili ya mwisho ipi na ipi? Mimi nakumbuka juu nimepoteza kwa Vunjabei tu, na tangia nimepigana na Vunjabei mwaka jana mwezi wa 9 Ubungo Plaza sijapigana tena. Ile ya juu pale wameiweka ambapo mimi sijapigana. Umeshanielewa? Ile mechi nilipokea niende Zambia. Sawa, nikaishia airport, japokuwa nilikuwa naumwa hivyo hivyo, nikaishia airport. Umeona eh? Sikupigana sana, shangaa ipo kwenye box rank eti nimepoteza, nimeruzi mimi box rank nimecheza na nani? Mechi ya mwisho nimecheza na Vunjabei Ubungo Plaza, na hii hapa ndio ya mwisho ya inayofuata na Vunjabei huyo huyo, ile ya pale mimi sijui.
Unawaambia nini sasa mashabiki zako?
Mashabiki mimi nawapenda tu, niwatake radhi kwa sababu hii fight nimepoteza, ilikuwa ni sijajipanga vizuri, nilikuwa niko yani nje ya muda. Umeona eh? Sijafanya mazoezi, sijajiandaa, ila napokea matokeo kwa sababu kocha ameona amemaliza fight.
Umeona eh? Sababu huyu ndio kocha wangu, siwezi kumpinga. Ameona pengine naweza nikapata madhara zaidi kwa sababu anajua afya yangu. Umeona, siwezi kuforce kwamba kocha kwa nini umefanya hivi, hapana. Namshukuru kwa hiki alichokifanya, lakini japokuwa mimi kwa akili yangu binafsi mimi nilikuwa namkazia yule mpaka namaliza naye round hivi hivi nilivyo bila mazoezi. Umeona eh? Lakini mimi nasemaje, VUNJABEI mimi aniwezi. Umeona ile fight ya kwanza Bongo Plaza yenyewe ameshinda, si kwa kunipiga mimi, ameshinda kwa kupewa kwa sababu ana jina. Ile mechi ilikuwa sare, umeona eh? Nimecheza naye mwanzo mwisho, ile mechi ilikuwa sare, vile ana jina amepewa, umeona eh? Ila hii hapa hii ameshinda kufuatana kwamba mimi sina nini, sijajiandaa, sijakuwa fit, afu nilikuwa mgonjwa, sio nilikuwa naumwa mpaka muda huu. Umeona? Ila kwa sababu mimi siwezi kukataa fight nikaacha hela, maisha nielewa, ili nikajitibie. Sisi maisha yetu ya mabondia ndo kama hivyo. Nimeomba msaada wa kutibiwa kwenye media mpaka Azam, lakini sijatibiwa. Kwa hiyo ikija fight kama hii nachukua ili nikafanya nini? Nipate jinsi ya kujitibia. Kwa hiyo hii kanipiga yeye, namwambia yani anitafute tuwekeane hata miezi miwili mitatu nifanye mazoezi kweli kama yeye anayoyafanya, aone kama atatoboa.
Kocha, kile ulichokifanya kilikuwa ni nini hasa kwa upande wako?
Asante.
Niseme tu kwamba Halima VUNJABEI kaokota dodo kwenye mwarobaini. Kwa hiyo
Inawezekana vipi hivyo kuokota dodo chini ya mwarobaini? Tunafahamu miembe inatoa miembe, mwarobaini wake majani yake ya mwarobaini na matunda yake.
sasa nyinyi waandishi wa habari huwa mnapenda kukuza mambo. Nyinyi Bandola kajielezea vizuri hapa. Au hamjamuelewa?
Tumemwelewa nini kile ambacho kimefanyika pale?
Halima VUNJABEI kaokota dodo kwenye mwarobaini.
Kwa maana ya tafsiri
Unaijua mwenyewe.
kipi sasa tumepoteza? Tuna nini cha kuambia mashabiki zetu ambao wanatutazama?
Ndio. Tunajipanga upya.
Kwa namna ipi?
Kivyovyote.
Yaani kwamba nataka VUNJABEI anitafute, promoter yoyote ambaye anamweka VUNJABEI anitafute mimi. Aniambie chini, yani aniambie ndani ya muda wa miezi hata mitatu mbele. Nijipange nifanye mazoezi kweli, alafu tuje tupambane fight ya mwisho, si bado kurudiana mara moja. Tuje tukutane mara ya mwisho nikiwa na mazoezi. Wanipe hata muda wa miezi hii mitatu tu. Huyu mimi anipigi.
Shukrani sana.